Unajua nitakuja nikupiga na sufuria kama nilivyokupiga juzi.
Eti unaniweza si ndio? Nilivyokupiga kwenye jicho ukavimba mjicho wako au unaona haitoshi. Zena nitakuumiza. Tena muda huu hapo kakako hayupo nitakuua Zena. Nyosha vyombo vile. Mimi jana ndio nakosha mijomba beseni zile peke yangu, wala sijakuita wala sijakugasi. Naomba nyosha vyombo Zena vile. Nitakuumiza unajua.
Kunipiga kwenye jicho umeniotea tu. Sasa na kama ukitaka kujua kwamba umeniotea tu, jaribu sasa hivi mtumbili tu kaka hayupo ndani.
Eh, uko tayari?
Nikuonyeshe na kukafua mpaka nikuue wewe.
Kumekucha, kumekucha. Hivi nyinyi mna nini jamani? Amchoki. Mbona mnaniaibisha? Niliwaambiaje? Jamani.
Lakini mdogo wako.
Kelele. Nikiwa naongea kaka sitaki mtu aongee. Mimi ni baba, ni baba. Nikiongea sitaki paka yoyote anijibu. Ifikia hatua mjipumzishe. Mnalala mnalap sana. Jamani. Mbona mnanitisha? Sikilizeni, natamani niwape michongo lakini naogopa. Kuna mchongo wa hela nilitaka niwape. Jamani, hamta niaibisha kwa kweli.
Yaani kaka kwa masuala ya hela. Kwenye hela, yaani mimi ndo niko lele. Mchongo gani kwanza?
Kaka, dili la hela nipe mimi. Linanifaa kabisa, usimpe wewe hata kidogo. Kwanza kashaanza kukopesha huko mitaani kote anatoa watu.
Zena usinitanie, utakupeleka
Tulieni.
Wewe nini?
nini?
Kwani uongo ukopesha huko mitaani wewe?
Jamani, tulieni. Kelele. Sijamaliza mmeanza kubishana. Hiyo midomo nitakuja niishone na sindano. Jamani. Mchokage. Sikilizeni, nawapeleka kazini kwangu. Kule mkienda mnarudi na hela. Mimi nawakubali, najua ni wazee wa kuchangamkia fursa. Kwa hiyo tunaenda. Mkizingua haki ya Mungu mnaama hapa.
Yaani kaka kwenye jambo hilo mimi niko lele lele, niko vizuri, akisema na tena umri wangu pia unaruhusu kama masuala madili madili.
Kaka, kwenye dili la hela nipeleke mimi. Huyu achana naye huyu.
Kivipi? Kivipi wakupelekea kivipi?
Wewe mtaa mzima unakopesha.
Mchape.
Hey! Jamani. Nachoka mimi.
Sasa kaka subiri kwanza. Irudi dili gani tukitoka tujiandae namna gani ya kuchangamkia fursa.
Hakuna hivyo mlivyo tunaenda. Sasa sawa. Tuondoke lakini narudia tena mkiniaibisha. Imekula kwenu. Tuondoke. Uswahili wenu muache hapa. Mkiniaibisha leo, yani nitawapotezea.
Twende kaka.
Mbona vyombo hamweki ndani?
Kuna wewe.
Hapo mnashobo nyinyi, mna vipele, mnawashwa. Mtakunwa. Move.
Zena mchokozi, Betina mgombanishi, Lungupanga mkononi, ni mabingwa ving'ang'anizi. Nalia mama, minalinda roho yangu. Nalia mama, minalinda roho yangu. Jama nalia mama, wananicheka wenzangu. Nalia mama, wananicheka wenzangu. Una muda kusimuliwa. Zena na Betina. Mama. Zena na Betina. Mama oh. Zena na Betina.
Sasa kaka, unapokuwa katika hali hiyo na unashindwa kuzungumza kitu chochote kile, unakuwa una maana gani? Mimi ni ndugu yako, tena rafiki yako wa damu kabisa mimi. Kama kuna tatizo, ni heri kuniambia tujue namna ya kulitatua, na sio kuwa katika hali unayokuwa nayo kila hivyo. Sijakuzoea yani. Ni kuniambia kuna hiki na hiki na hiki, tunajua namna ya kukisolve. Hebu niambie kuna tatizo gani? Nini kinakusumbua? Kuliko kuwa katika hali hiyo, sijakuzoea. Nakusikiliza kaka, niambie nini kinakusumbua?
Derek, vitabu vya dini zote vinazungumza kwamba mama ni Mungu wa pili katika dunia.
Na hautaki kumdharau mzazi wako kwa chochote kile. Na hata kama wanasema mzazi hakosei, lakini kuna muda ukifika unaweza ukamkufuru Mungu kwa kusema kwamba ni heri asingekuwa mzazi wako, ama kama mimi hapa nilipo naweza nikasema kwamba nimemchoka mama yangu, nimemchoka kabisa.
Unakufuru kaka.
Si kama napenda, lakini mambo anayoyafanya mama yangu ni mambo ambayo yananiumiza sana katika nafsi yangu. Haiwezekani kama mzazi anatoka alipotoka na kuja nyumbani kwangu ananitukana tena matusi mazito ya nguoni. Mamangu ananiambia mimi kwamba ni sawa sana kauli za vijana wa mtaani kwamba mimi jogoo hapandi mtungi. Yaani mimi sina shughuli, yani nipo tu kama kuku wa kuchora katika daftari, ukimfunika unamfunika, ukimfunua unamfunua, fanye chochote. Ndio mimi ni wa hivyo.
Mimi ninaweza nikaungana na mama kwa hiko anachokisema. Sina maana kwamba wewe jogoo hapandi mtungi kama alivyosema mama. Ila kwa wakati huo wewe hapo unatakiwa uwe na familia yako, uwe na watoto wako na si mtoto. Kwa hiyo anachozungumza mama yuko sahihi. Robin, changamka. Ushakuwa mtu mzima wewe, sio mtoto tena.
Okay, it's fine, sawa. Lakini mimi nina cha kukuuliza. Johnson ameacha kazi hapa kwa sababu gani?
Hiyo inaeleweka. Johnson ameacha kazi hapa sababu ilikuwa ni mapenzi.
Ndio. Kama Johnson kaacha kazi kwa sababu ya mapenzi, kwa nini niingie katika mapenzi? Je, ni wangapi wanaumizwa na mapenzi? Mimi ni mtu wa jamii, najifunza kupitia jamii ambayo naishi. Naona mengi yanayotokea. Mtaani kwetu juzi tu jamaa siku yake ya harusi kamfumania mwanamke, yani kamkuta bibi harusi yuko ndani na mlinzi wake wa nyumba. Leo na mimi nitoke nikurupuke niingie katika mahusiano. Hii iko serious kweli? Haijakaa sawa. Ni lazima nimpate mtu sahihi na muda wangu nimeona bado hujafika. Na siku zote wanafalsafa wanakuambia kwamba mahusiano yanapunguza ndoto, yanapunguza wewe chachu ya kufika mafanikio yako, na mimi hata theluthi ya ndoto yangu sijaifikia. Wakati huu ni wakati wa kufocus katika fedha, wakati wa kuwaza nafika vipi ndoto yangu, la sio kuyahangaikia mahusiano, yatanipa stress tu.
Ah kaka, ukizungumza hivyo unakosea. Hapo ni kuingilia kazi ya Mungu kwenye uumbaji wake. Wewe unaweza kumuumba binadamu aliyokamilika? Haya maji ukishayavulia nguo unatakiwa kuyaoga.
Vitu vingine ni career, hii ni career yangu, napambania career yangu. Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi ni mwanafalsafa. Niko kwa ajili ya kukamilisha ndoto zangu.
Hapo wewe unajua ndo unanichanganya kabisa ujue. Yaani hata kufanya kazi katika eneo hili mimi ninashangaa sana. Kwa sababu wewe kwenu inaeleweka, familia yako iliyotokea mna uwezo mkubwa sana. Anyway, tuachane na hivi. Wakati ukifika mwingine tutashauriana. Ila naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Excuse me please. Mzigo ushaingia bandarini na boss amenipa hizi document mzipitie pitie. I hope you know your work. Mhakikishe kila kitu kinakuwa sawa. Mbona kama haupo sawa?
I'm fine.
No, I can see that you're not okay. Are you sick?
Ni mambo tu ya kifamilia ndo namchanganya.
Oh, mambo ya kifamilia. So sorry. But hakikisha mambo ya kifamilia yanaishia nyumbani. Hapa ni ofisini. You are here to work. By the way, so sorry. I hope everything is will be okay. Make sure that kazi zinaenda vizuri.
Umemsikia Princess alichokisema? Tupo kwenye kazi za watu. Na ndo kama hivyo tushapewa majukumu mengine tutakuwa tunapitia. Kwa hiyo ondoka katika hiyo hali uliyokuwa nayo. Wewe jembe. Changamka.
Okay, it's fine. I'm surrender.
Haya, acha mimi nikasikie nani kwangu huko, nifike ofisini kwangu kabisa.
Okay.
Make sure unakuwa happy brother.
Sawa.
Haya.
Nani utamwambia nani dada kule aje na kikombe cha kahawa?
Zena na Betina, Zena na Betina, Zena na Betina, Zena na Betina.
Sasa wewe mbona unakuwa sio muelewa wewe? Nimekwambia nataka msichana mmoja. Umeenda kuniletea wasichana wawili wa nini wale wote?
Mama, tulia, mimi na mama na maana yangu. Unajua nini kwenye watu hawa wawili. Mama, mashindano hayakosi. Kwa hiyo umeona hili jambo. Hapa lazima utatokea ushindani na jambo lako litaenda mulua. Yaani litaenda sasa salama kwa hiyo tulia. Mimi najua mimi na technique mama, sijui umenielewa?
Hapo nimekuelewa sasa. Unajua ulinichanganya kwa sababu mimi nimekwambia hii ni kazi natakiwa niwalipe. Sasa ulivyoniletea wasichana wawili ukawa umeshanichanganya tayari.
Wewe usijali, yani hili jambo limeisha. Si sasa anasimamia dokta, profesa. Oh, oya. Oh, mimi si andafi, sifugi mamba kwenye karai. Mimi najua vingi hata kama sijasoma. Kwa hiyo nisikilize mimi. Jambo litaenda hivi. Mapepepe mapema. Wewe usijali. Alafu kwa wanawake nilio kuletea. Lazima utaenjoy. Utaenjoy. Wewe usijali.
Hapo nimekuelewa mwanangu. Sasa twende tukawapangie kazi. Ulivyosema nimekuelewa na ni sawa sawa kabisa.
Twende mapema mapema.
Nini bwana?
Yaani huwezi kula taratibu wewe, mbona ni mloko watu?
Wewe uweze.
Nyinyi mmekaribishwa. Mbona mna shobo nyie? Mna kipepepe, mna kipele. Mnawashwa eh? Mtakuja kukunwa.
Papushka, uliniambia mama utaenjoy. Na kweli sasa nimeshaanza kuenjoy.
Kula chochocho chuma hicho.
Sasa lakini sisi ni wageni jamani. Mgeni anapokuja kwenye mji wa mtu lazima akaribishwe. Sasa tumeona chakula tu tukiangalia tu hapa na sisi tuna njaa.
Punguza dodo domo hilo. Umewapenda eh?
Sana.
Nilikwambia hawana baba bamba wewe tulieni.
Huyu anakula kama
Tulia niwatambulishe. Mtakuja kufa. Mama sasa huyu anaitwa Bebe Betina huyu. Yule mumu mwenzie.
Mimi naitwa Zena mama. Kama unavyoona niko lele lele, yani nimechangamka. Yaani kama unataka maisha ya Uswahilini, mimi ndio ninayo, nimebobea, nimekulia nayo na kwa swala kumchangamsha mtoto wako, wala usijali. Hiyo kazi naiweza vizuri tu. Niko lele lele kama
Umeulizwa? Kacha chochocho shobo jamani. Kwani vitoto vya Uswahilini. Acheni shobo. Mama hawa ni majijiji, ni majirani zangu hawa. Kwa hiyo ndo kaka kama unavyoona hawana mbambamba.
Kwa kweli mabinti zangu nimewapenda. Tena nimewapenda sana. Nafikiri kabisa kazi yangu itakuwa nyepesi sana. Kwa jinsi ninavyowaona, kazi yangu itakuwa nyepesi. Sasa sikizeni nikwambieni. Atakayefanikisha akamtuliza kijana wangu, basi atakuwa mkwe wangu, na pia hataishia hapo, nitamlipa na pesa. Na yule atakayeshindwa basi atakuwa msaidizi wa mwenzake hapa ndani, atakuwa anamsaidia kazi za ndani.
huyu ndo mfanya kazi.
huyu hapa.
Mama umeniona mimi?
Zena.
Shut up. Jamani. Funga midomo hiyo. Muangalie makokoko, makope hayo. Mbona hivyo? Mtarudi nyumbani. Haya, get out. Nyumbani.
Ah, basi kaka, basi kaka, basi.
Basi kaka.
Nani kaka yenu?
Basi samahani jirani.
Sawa jirani.
Basi wewe
Mama endelea.
sasa sikiza nikwambie Papushka, nenda kaendelee na kazi zako. Acha nimalizie kula hawa mabinti, niwaelekeze kazi za hapa ndani afu nionyeshe na chumba cha kupumzika.
Zena ananitafuta Zena.
Kimya kimya. Mjifunze kunyamaza. Sikilizeni. Hii nyumba si mnaiona? Humu ukivunja kijiko tu 200,000 na shilingi 50,000. Jichanganye kaka kama hujalipa. Mama, mimi niko nje. Kwa pale. Wewe usijali. Sasa sawa eh? Tupa mama nje.
Sawa.
Zena na Betina, Zena na Betina, Zena na Betina, Zena na Betina. Zena mchokozi, Betina mgombanishi, lugupanga mkononi, ni mabingwa ving'ang'anizi.
Sasa ndo unalaji gani huo jamani? Jamani, ah.
Hebu lala vizuri bwana. Lione. Lione ndo linazidi kugeuka. Hili. Yaani linalala vibaya, hivyo utaolewa na nani wewe? Na huu kukoroma sasa jamani, kukoroma. Mimi nalalaje hivyo na mwanamke anakoroma hivyo jamani? Ah. Wewe. Afu unajua BETINA una makusudi sana wewe. Unajua una makusudi sana. Na maana mimi unisikia hapa ninavyoongea au? Linajikuta lina usingizi. Ah. Unanikomoa eh? Haya. Unadhani unanikomoa lakini wapi? Lakini wapi? Umeshakula wachuya.
Chokozi BETINA mgombanishi, lugupanga mkononi, ni mabingwa ving'ang'anizi. Nalia mama, minalinda roho yangu. Nalia mama, minalinda roho yangu. Jama nalia mama, wananicheka wenzangu. Nalia mama, wananicheka wenzangu. Una muda kusimuliwa. ZENA na BETINA. Mama. ZENA na BETINA. Mama oh. ZENA na BETINA. Mama. ZENA na BETINA. Mama oh. ZENA na BETINA. ZENA na BETINA. Eti ZENA BETINA. Na BETINA. Oya ZENA BETINA. Na BETINA. ZENA BETINA. Na BETINA. Mama ZENA na BETINA. Mama oh. ZENA na BETINA. Oh, mama. ZENA na BETINA. Mama oh.
Wewe ni nani na unafanya nini katika hiki chumba?
ZENA na BETINA.